Ya Jumapili tutakuwa na mechi yetu kubwa, Kariakoo Derby wengine wanaita, kati ya timu ya Yanga na timu ya Simba. Sasa kama ilivyo kawaida tumekutana leo kamati maalum, kamati ya usalama ndani ya uwanja wa Taifa, tukijadili mambo mbalimbali kuhusiana na mechi hiyo. Sasa makubwa tuliojadili kwanza ni kuhakikisha kwamba mechi hiyo inachezwa vizuri na inakwisha vizuri salama salimini bila ya kuwa na matatizo yoyote yale. Kwa hiyo kama mnavyoona tumekuwa na kikao na Yanga, tumekuwa kikao na Simba, bodi ya ligi wapo, makamanda mbalimbali wapo na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa ujumla wake vipo katika kikao hiki, tukiwa tunajaribu kupanga na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Sasa kuna baadhi ya mambo tumeyabadilisha, lakini hii ni kuhakikisha kwamba kwanza tunaondokeana na mazoea, lakini pia tunajaribu kusolve matatizo ambayo yamekuwa yanapatikana. Moja kati ya mambo hayo ni kwamba kwanza tutafunga barabara hii ya Duse kama ilivyo kawaida, na tutakuwa tunatumia barabara moja hii iliyopo upande wa inaitwa Mandela, Inaitwa Mandela, na pale tutakuwa na mageti mawili kwa wale ambao watakuwa wanakuja na magari.
Ya Mandela.
Kwa hiyo kutakuwa na geti la kwanza ambalo kutakuwa na askari wakikagua, lakini vile vile kutakuwa na geti la pili ambalo litathibitisha kwamba mtu huyu anayeingia na gari kwanza ana ticket, lakini vile vile ana pasi ya gari yake kwa ajili ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo nilikuwa ninapenda tuwajuze Watanzania wenzetu kwamba watakaye kuja na magari hawana haja ya kupita upande wa Duse huu kwa sababu barabara itakuwa imefungwa. Na vile vile tumetenga eneo maalum la parking ya magari, itakuwa nyuma ya viwanja vyetu hivi, eneo hilo la wazi ambalo kuna majengo ya BMT zamani pale, tumetenga eneo lile ili watakayekuwa wanakuja basi kwa kutumia barabara hiyo ya Kariakoo chini huku wahakikishe wanakuja kupaki magari yao hapo. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapunguza msongamano. Kama mtakumbuka mechi iliyopita ilichukua mtu zaidi ya masaa mawili matatu kutoka Duse mpaka kuingia uwanjani hapa. Sasa hilo tunataka tuondokane nalo. Lakini la pili ambalo watu hawajalizoea sana itakuwa ni mabadiliko kwenye VVIP yetu. VVIP yetu tumefanya mabadiliko kwa maana ya kwamba nyie wote ni mashahidi kwamba mara nyingi watu wamekuwa wanajazana sana pale VVIP, na kusema kweli tumeshusha sana hadhi yake. Sasa tunataka VVIP hadhi yake iwe ya VVIP kweli kweli. Wanakuja viongozi wetu mbalimbali wa taifa hili, wanakuja viongozi mbalimbali wa serikali, lakini na viongozi wa vyombo mbalimbali. Lakini sasa inakuwa na msongamano, mtu anakuja anakosa kiti, nyakati nyingine tunagombea hata sambusa na vitu kama hivyo. Tunataka kuirudisha kwenye hadhi yake. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho kutwa VVIP yote itakuwa ina mwaliko maalum.
Mimi kama msimamizi wa mchezo huo tumejipanga vizuri katika kila eneo ambalo sisi tunahusika nalo. Kwa hiyo ombi langu kubwa ni kuona jinsi gani ambavyo Watanzania tunaweza kudumisha utamaduni wetu wa kujaza katika mchezo wa aina hiyo. Kama alivyotangulia kuzungumza mkurugenzi wa michezo, tutakuwa na ugeni wa rais wa shirikisho la mpira la Afrika ndugu Ahmad, kwamba amevutiwa akasema hapana, katika mchezo unaokuja akamuomba Mheshimiwa Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania aweze kuwa sehemu ya huo mchezo. Lakini ukitazama msingi mkubwa ni jinsi ambavyo uwanja ulivyokuwa umejaa, jinsi ambavyo tamaduni zile za michezo hii ya Kariakoo Derby ilivyo, watu wanataniana, watu wanashangilia bila kupigana, bila kuudhiana. Kwa hiyo kwa kweli kimemvutia rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, kwa hiyo akaomba kuwa sehemu ya mchezo. Lakini haji peke yake, anakuja na timu yake akiwemo mwenyekiti wa kamati ya waamuzi pia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo mchezo huu ulivyokuwa Mkubwa na kuweza kuvutia hisia mbalimbali za viongozi wa mpira duniani. Kwa hiyo ombi langu mimi kama mwendeshaji sasa ni kuona jinsi gani ambavyo Watanzania watajitokeza kwa wingi kuweza kujaza uwanja ili Rais wa CAF aweze kutupa heshima nyingine zaidi ya heshima hii ya kuweza kuja kuwa sehemu ya huo mchezo. Taratibu zote za mchezo ziko vizuri kwa maana ya officials wote wako tayari, wameshataarifiwa, lakini pia vilabu viko tayari na nafikiri sisi sote ni mashuhuda katika michezo yao miwili ya nyuma, wote wameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mi naamini kwamba kuelekea katika huo mchezo vilabu hivi viwili kwa maana ya Yanga na Simba watatupa burudani ambayo sisi watazamaji tutakuwa tunaikusudia.
Waomba timu yenu pendwa ya Yanga, timu ya wananchi iko tayari. Si mnajua tulichofanya last time, tuliachia wakaenda, alafu tukafanya mambo. Kwa hiyo safari hii hatuwaachii hivyo.
Hatuji na matokeo mfukoni. Matokeo tutayaona hapo. Kama yalitokea nini nini, matokeo tutakuja nayo, hatuji nayo mfukoni. Tutacheza mpira. Mpira ndio utadetermine matokeo ya mchezo.